Kama wewe ni mfanyabiashara au kama ni mjasiriamali, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba watu wanapokuamini na watu wanapokuheshimu ndipo wanapoweza kufanya biashara na wewe. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kuna watu ambao wameanzisha biashara, kuna watu ambao wameanza shughuli za kijasiriamali, lakini kutokana na tabia walizokuwa nazo wameshindwa kuweza kufanikiwa katika zile biashara ambazo wanazifanya, wameshindwa kufanikiwa katika shughuli zao za kijasiriamali. Lakini tatizo kubwa ni kwamba wamekosa uaminifu kwa watu ambao wanafanya nao biashara, lakini pia wamekosa kuheshimika na watu ambao wanawazunguka au wateja waliokuwa nao katika biashara ambazo wanazifanya. Sasa leo hii unaweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba mimi mbona nimeanzisha biashara na mwaka mmoja lakini sioni matokeo yote yale mazuri. Mimi mbona nimeanza shughuli za kijasiriamali lakini sioni mafanikio yote yale. Nataka ujiulize, je, watu wanakuamini? Lakini je, watu wanakuheshimu kutokana na shughuli ambayo unaifanya? Kwa sababu inawezekana unakosa vitu hivi viwili muhimu katika shughuli ambayo unaifanya, na mwisho wa siku biashara yako inakupa hasara kubwa. Inakufanya wewe ushindwe kusonga mbele, inakufanya uweze kupata vile kutimiza malengo ambayo kujipangia katika biashara ambayo unaifanya. Lakini kitu kubwa sana cha msingi katika biashara au shughuli yote ile ya kijasiriamali unapoifanya, tunasema ni kwamba ni lazima uweze kujiuza wewe mwenyewe. Ni lazima uweze kujiuza wewe mwenyewe. Utajiuzaje wewe mwenyewe? Kujiuza mwenyewe ina maana unaweza kujiuza katika kuongea kwako, unaweza kujiuza kwa tabia uliokuwa nayo, unaweza kujiuza kwa mazingira uliokuwa nayo, unaweza kujiuza kwa muonekano uliokuwa nao, unaweza kujiuza kwa bidhaa ulizokuwa nazo. Sijui kama utakuwa umenielewa hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi sana sana ambacho unataka kuweza kukizingatia kuweza kujenga uaminifu, au kama ni mtu unataka kujenga uaminifu na wateja wako au na watu wapya katika biashara yako, kuna level tatu ambazo utakuwa kuweza kuzipitia, na au inawezekana kama hizi level unataka kuweza kuzigusia katika maongezi uliokuwa nayo. Cha kwanza kabisa ni lazima wewe mwenyewe uweze kuwepo katika kujizungumzia. Namba mbili ni lazima uweze kuzungumzia, kama ni kampuni uweze kuzungumzia kampuni yako. Namba tatu ni lazima uweze kuizungumzia bidhaa uliokuwa nayo au huduma uliokuwa nayo. Namaanisha nini? Unapozungumza na mtu au unapojiuza wewe mwenyewe, ni lazima uweze kumuelesha mtu kwamba wewe una umuhimu gani kwake yeye kutokana na matatizo aliyokuwa nayo au shida aliyokuwa nayo. Kwa sababu hauwezi ukasema kwamba you sell yourself to a certain person au to a certain customer, alafu mtu anaona hauna uthamani wote ambao anauhitaji katika maisha yake kutokana na bidhaa uliokuwa nayo. Lakini cha pili pia ni lazima uweze kuzungumzia kuhusu kampuni yako ni kivipi, kwamba inaweza kuhakikisha kwamba constantly ita provide a service or a product ambayo yule mteja anahitaji kwa muda wote ambao anauhitaji. Kwamba ni lazima uweze kuongelea value kampuni yako inayo provide kutokana na huduma ambayo inatoa au kutokana na product ambayo inatoa pia. Sasa watu wengi kitu ambacho wanakosea ni nini? Watu wengi wanapokuwa wanaongea na mteja, wanapoizungumzia kampuni yao, wanashindwa kuweza kuexpress kiasi kwamba mteja aweze kuona kwamba nina uhitaji wa kuweza kuwa karibu na kampuni hii kwa sababu ya jinsi huduma yake wanavyo provide. Kwa hiyo lazima uweze kumuelezea mteja wako kwamba katika kampuni yako unaweza ku provide service yake katika service ambayo mteja anahitaji kwa kiwango ambacho kitamsaidia mteja kuweza kutatua tatizo ambalo analo. Lakini pia level ya tatu ni lazima uizungumzie bidhaa yako. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wengi tunashindwa kuweza kuuza bidhaa zetu katika soko fulani husika kwa sababu ya kuongelea bei ya bidhaa yetu zaidi kuliko usuluhisho ambao mtu anaweza kupata katika bidhaa ambazo tunaziuza. Naomba nirudie hapa. Najua wengi wetu mtakuwa mmeshtuka kwamba huyu mtu anaongea nini. Nikwambie kitu kimoja. Wengi wetu tunashindwa kuuza bidhaa tulizokuwa nazo kwa sababu tunaongelea sana kuhusu bei ya bidhaa zetu kuliko thamani ambayo mtu atopata katika bidhaa tulizokuwa nazo. Na nikwambie kitu kimoja kwamba katika shughuli yote ile ya kijasiriamali, katika shughuli yote ile ya kibiashara, mteja atafuti bidhaa kwa sababu anataka tu kuwa nayo. Ni wachache sana ambao wanafanya vile. Lakini wengi wetu wanatafuta bidhaa kwa sababu wanatafuta suluhisho ambalo wanaona sehemu nyingine hawezi wakalipata, au wanatafuta suluhisho kwa sababu anatafuta bidhaa kwa sababu ameona suluhisho ambalo anaweza kalipata katika maisha yake, au anatafuta bidhaa kwa sababu anatafuta utoshelezi fulani ambao utamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo wewe unapoongelea kuhusu bidhaa yako, usiongelee kuhusu bei kila muda. Unapoposti bidhaa yako kuweza kujenga uaminifu na wateja wako, kama ni katika magrupu ya WhatsApp au katika mitandao ya kijamii, sio kila siku unaposti picha na kuweza kuposti bidhaa, unaweza kuposti bei ya bidhaa zako. Utamchosha mteja kuweza kuamini kuhusu service ambayo una provide, utamchosha mteja kuweza kufuatilia na kununua bidhaa uliyokuwa nayo, kwa sababu watu wanaona kwamba you are talking about the price of your product, so how about its value? Vipi kuhusu thamani yake?
Unamuonesha nini bidhaa yako ina thamani gani ambayo itamuonesha kwamba ni lazima uweze kuichukua. Kwa hiyo usiongelee sana juu ya bei ya bidhaa, lakini ongelea kwanza kuhusu thamani ambayo mteja ataipata katika bidhaa ambayo unataka kumuuzia. Hiyo itakusaidia sana kuweza kujenga uaminifu kwa wateja wako. Kwa cha kwanza kabisa, level tatu ambazo nimeweza kukutajia kuzizingatia katika kuhakikisha kwamba unajenga uaminifu kwa wateja wako ni jiongelee kuhusu mwenyewe, ongelea kuhusu kampuni yako vizuri, ongelea kuhusu bidhaa yako vizuri. Na vyote ni kwamba zingatia katika kuongelea uthamani wake. Usiwe ni kimbelembele sana kuongelea kuhusu bei au kuongelea kuhusu kujisifia, kusifia kitu fulani sana kuliko kuonesha kwamba mtu atapata uthamani gani katika vitu hivyo vitatu. Na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza katika siku ya leo, na imani pia kuna jambo ambalo utakuwa umeongeza katika vitu vingine ambavyo ulikuwa unavielewa mara ya kwanza. Naomba video hii uweze kushare na watu wengine ambao unajua tunafanya biashara, ni wajasiriamali pia, ili waweze kujifunza katika maisha yako. Lakini pia share na wenzako walio katika magrupu ya WhatsApp, kama ni Facebook jaribu share nao pia waweze kujifunza katika video hii. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.